Subscribe Miujiza TV.
Moja kati ya interview zako ambazo uliwahi kufanya hapa Miujiza TV ulimzungumzia Gigy Money, ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wako very real katika maisha yao, lakini hivi karibuni tunaona Gigy ameolewa na pia amebadili dini na kuwa Muislamu. Hii unazungumziaje hususan kama Gigy Money? Je, inaweza ikamfanya akabadili yale yote aliyokuwa anayafanya hapo kabla?
Ya, kubadili siwezi kupredict isipokuwa kupunguza atapunguza. Kupunguza atapunguza, umeelewa eh? Kwa sababu unajua unapoingia kwenye maisha ya ndoa haijalishi mwanaume unamheshimu au humheshimu, umeingia kwenye swala la ibada, umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ni lazima utaya minimize kwa sababu upo kwenye maisha sasa ya mengine, unaelewa? Lakini nadhani wakati tulizungumza tulikuwa tunamzungumzia Gigy Money tu, mimi niliongea Gigy Money, unajua kuna baadhi ya watu wanamdescribe tofauti. Yaani kuna ile kwamba Gigy Money, ukiambiwa Gigy Money unamuona kama ni like monster hivi, unajua yani like, Gigy Money watu tunamchukulia kama ni dada fulani hivi, sijui sio, unaelewa?
I know you.
Yaani ni dada fulani ambalo limeshindikana, shetani ile zile. Lakini mimi niliwahi kusema kwamba Gigy Money ni yuko real sana. Sina ukaribu mkubwa na Gigy Money, lakini kwa jinsi ninavyomfahamu tu na kwa research zangu Gigy Money yuko real. Ogopa mtu ambaye ukimkosea anakwambia. Gigy Money ukimkosea anakwenda live tu anakuchana. Kwa mnafiki Gigy Money anakusanua.
Lakini mmoja ya wasanii wa kike ambao ana maugomvi na wasanii wenzake sana sana, yani yupo hivyo, so hii kama inaweza ikawa sio sawa.
Ni hata wewe ukiwa uko real utagombana na watu wengi sana. Umeelewa? Yaani Gigy Money No, unajua kitu ambacho watu hawajaelewa kitu kimoja.
Gigy kazidi sana.
Gigy kuna vitu siwezi kuvizungumza hapa, lakini Gigy alishakuwa na marafiki wasanii tu na kuna michongo mingi ambayo ishatokea. Gigy ni sehemu ya hiyo michongo, lakini wale wasanii marafiki zake wakamgeuka. Kwa hiyo kuna issue wewe unaweza usizijue kiundani, lakini yeye kwa kuwa sasa yani hana cha kupoteza, kuna muda ukimkosea ndio anakuja kumaliza, inaonekana Gigy mkorofi anamzingua mtu fulani, umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba kuna engo anaanzwa, na kwa sababu yuko real, ni mtu wa kujitoa, ni mtu wa
Keki, yani unataka kuniambia muda wote wasanii wote wao wanamwanza Gigy tu?
Na sio kila siku Gigy anagombana na watu, unaelewa? Yani pia sio kila siku anagombana na watu, na chunguza anagombana na Gigy, watu wanagombana nao, haipiti hata miezi 3 utasikia tayari wameshakuwa wana involve pamoja. Kwa mfano kama nani huyu Mashalavu, Mashalavu aligombana na Gigy sana, kama unakumbuka Swala lile la kina Zuchu na nini nini kina Mange Kimambi na vitu kama hivyo, lakini leo hii wana involve pamoja.
Yeah, I know.
Ogopa huyo mtu kwamba unagombana naye alafu mnakuja kuwa pamoja, maana yake ni mtu ambaye yuko real, hawezi kuweka kitu moyoni. Na yale ambayo yakiendelea mitandaoni ni sehemu tu ya kutafuta ugali, ushaelewa eh?
Yeah.
Yes, ni sehemu ya kutafuta ugali kwa sababu kama mtu kuiba uwezi, kama mtu uwezi kuchukua cha mtu kwa engo yoyote, sio mbaya pia ukatumia akili, maarifa kupata cha kwako mwenyewe. Lakini kitu kikubwa ambacho Gigy amekifanya, kitendo cha generation yake, sio mdogo, sio mtu mzima, lakini generation yake na wakati ambao unajua Gigy yupo kwenye peak. Hapa ninapokuambia Gigy hata kwenye followers kawabiti wasanii wengi tu. Umeelewa? Gigy unajua maarufu, Gigy ni influencer, Gigy ni mkubwa. Kitendo cha kuzaa na kukubali kulea, umeelewa? Na mtoto wa Gigy anamlea kimaadili. Wewe sio mtoto wa Gigy kama sijui yuko fulani fulani ni eti kisa oh mimi mama star. No, mtoto anaelewa kwenye maadili. Mtoto anasoma shule nzuri. Umeelewa? Unaona kabisa anachokifanya ni kwa ajili ya familia. Sasa huyu mtu yuko real Na ndio maana mimi niliposikia Gigy amebadili dini, kwangu mimi sikushtuka, kwa sababu yuko real. Mtu yote ambaye yuko real, hivyo vitu kwake ni vitu vya kawaida, kwa sababu yeye ni kufanya tu kuwa na decisions kwamba ya hichi kitu je nifanye, hichi kitu nisikifanye. Umeelewa eh? Yes. Kwa hiyo niliposikia amebadili dini, kiukweli hata mimi mwenyewe nilifurahi sana, na kilichonifurahisha zaidi pia kukubali kuolewa. Na ukiangalia Gigy kwa level ambayo anayo, ustaa ambao anao, brand ambayo anayo, kuja kuolewa na mtu kama yule, sawa ni mwanaume mwenyewe amempenda, wamependana, lakini Gigy ana brand kubwa sana. Unaelewa? Pengine watu wengi walitamani kumwona Gigy anaolewa na jitu fulani hivi la star lenye mihela lakini ameolewa na msanii tu, tena msanii wenyewe ni wa kawaida, ni msanii mchanga.
sponsor,
Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye yuko real, anaishi maisha yoyote. Na mtu kama yule, watu wa namna ile Kitoi, ni watu ambao wanaamini sana kwenye jasho lao. Ogopa mwanamke akiamini kwenye jasho lake. Maana Gigy kuna muda aendaga live, nyinyi msinizengue. Umeelewa? Mimi Insta yangu na nini, mimi ndio gari wangu na kuna muda anaongea na Watanzania kabisa ambao wanamzingua, kuna muda wanaona ajipambania. Kwa hiyo kwa Gigy mimi sishangai. Hata nikisikia Gigy bwana sasa hivi answali suni, ya pengine maybe iko hivyo, sababu kwenye maisha Watanzania wana kitu kimoja nataka nikwambie leo. Wanafikiri maisha ya mtandaoni ndio maisha ambayo real watu wanaishi. Ni uongo. Umeelewa? Kuna watu mtandaoni ni wengine, maisha yao halisi ni wengine. Wengine nawajua mimi marafiki zangu kabisa ambao kwenye mtandao unaweza ukawachukulia hivi, lakini kwenye maisha halisi hawako hivyo. Umeelewa? Kwa sababu kwenye maisha ya mtandao watu wanafanya content. Umeelewa? Sio ni mtu anapiga picha labda amevaa kiguo fulani na nini, ukamfikiria labda yule atatembea barabarani kwenda zile nguo. No. No. Umeelewa? No. Ile ni Instagram, ule ni mtandao, na mtandaoni duniani tupo wengi sana. Lakini usiamini kila mtu yupo mtandaoni.
Right.
Na kama kuna mtu eti yupo mtandao, amekuja mtandaoni hapo akwambia, sasa huyu mtu anavaa hizi nguo, kuna watu mtandaoni wataona. Wewe ukutumwa uingie mtandaoni. Kama wewe unaweza uka tuseme uka underestimate mtu kisa yuko mtandaoni, ama uka criticize kwa engo yoyote kisa yuko mtandaoni, kwamba yule jamaa au yule demu au yule dada, angalia mauno anayoyakata. Shetani yule, shetani wa kwanza ni wewe ambaye umeweka bando, umeingia mtandaoni. Kwa hiyo tofauti wa wewe na yule, yule anatoa huduma ukatikia miuno wewe uone, lakini wewe una enjoy miuno yake. Kwa hiyo kuna muda tunawakosoa watu kwenye maisha ya mtandaoni, lakini sisi wenyewe maisha tunayapenda. Wangapi tunaangalia kwa siri miuno ya watu eh? Lakini hapo tukienda kwenye public, unajua dada kazidi katika miuno na nini, wewe umetumwa uiangalie miuno, wewe ukiona mtandao na ni mchafu.
Yaani umeweka hadi comparison, huyu na huyu, huyu kazidi sana yani. Maana kama umesema kazidi, ina maana tunategemea kuna mwingine kapungua. Umeweka rate fulani, kuna A, B, C, afu huyu yupo the top.
Kitoi, kuna watu wengine maustazi kabisa, umeelewa sijui, lakini wanadili na mtandao. Sasa wewe ukishakuwa mtu wa Mungu for real, moja kwa moja, achana na mtandao. Mtandao ni mchafu. Lakini kama wewe upo mtandaoni, wewe mwenyewe ni mchafu tu.
Subscribe Miujiza TV.